Shule hii tumepokea zawadi, kwa maana wazo hilo kweli nilitoa mimi, lakini nilivyowashirikisha wenzangu watatu tukaimba wimbo mmoja. Tumezunguka kitongoji mpaka kitongoji. Naomba kupitia hadhara hii kutoa shukrani zangu kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Ninapozungumza na hao wenye viti ni kwa maana pamoja na halmashauri zao, kwa sababu maagizo na maelekezo niliyokuwa natoa kwenye vikao vyetu vya kata, wao walikuwa wanashuka chini. Mheshimiwa mgeni rasmi, wapo watu walibeza juu ya ujenzi wa shule hii, walisema hatutaweza, lakini naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mpaka leo tunafikia hatua ya kuhitimisha watoto wa darasa la 12 kwa mara ya kwanza. Hii inaingia kwenye historia ya maisha yangu. Naomba Mungu amenisaidia, asanteni sana. Ndugu wahitimu, tumekuwa tunafanya vikao hapa shuleni pamoja na walimu. Sisi kama wazazi wenu niwaombe, na hili natoa agizo kwamba sherehe zote zitaishia hapa. Hakuna mtoto atakaye kwenda kufanyiwa sherehe nyumbani, na kuagiza mtendaji wa kata simamia hilo, na sherehe kwa mujibu wa sheria zitaisha hapa. Sangambi oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Na kulingana na historia ya mwalimu kuhusu taaluma, hatutakuwa na zero mwakani. Walimu wamefanya tafiti. Na kingine si kwa muhimu, sisi kama wazazi wenu, mimi kama kiongozi wenu, kwa maana mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa bodi, tulishaahidi kila mwanafunzi atakayepata nafasi ya kwanza tutanunua nafasi ya kwanza kwa shilingi 100,000 moja. Wazazi safi, nipigeni makofi sasa. Ndio chakula cha mwanasiasa, sina chakula kingine cha zaidi hapo. Sangambi oye! Kwa hiyo wanangu, naomba mfuate usia wa wazazi.
Naomba muendelee na tabia hii kwa sababu mnafanya mambo makubwa. Sekondari mmejenga kwa moyo wa kujitoa, lakini mmetoa vifaa vingi kweli. Tunapojenga kituo cha afya pale, mlitoa malori, mlitoa maspaveta yalienda kufanya kazi pale. Kwa hiyo hongereni sana ndugu zangu wa Sangambi. Ndugu zangu, Mheshimiwa Diwani Junjulu Ndete Mhewa, kuna kikao niliwahi sema humu, sijui kama nilitafasiriwa vibaya, lakini kwenye ukweli huwa tunasema kwa kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Junjulu ya kuunganisha wadau bila kubagua. Nilisema jamani, 2020 hebu mwacheni apite bila kupingwa. Walipiga makofi sana watu, lakini ilipofika tarehe ya fomu watu walijitokeza. Haya, tumeenda kwenye uchaguzi mkuu na upande wa pili ukajitokeza. Mimi niendelee kuomba tu, kama kuna mtu ana dhamira yoyote, Junjulu Ndete Mhewa, kama Mungu anamsaidia uhai 2025, hebu sasa haya yasikilizeni, mwacheni amalizie kipande kingine. Sangambi oye! Mimi naomba kwa dhati tumwachie fursa nyingine kwa mambo makubwa aliyoyafanya hivi sasa kupitia chama chake, Chama cha Mapinduzi, na wadau wengine kwenye mahali halmashauri hii Sangambi. Tukileta mradi wowote haujawahi kwama. Hongereni sana. Yaani kila mradi unaokuja unakamilika kwa wakati, na wakati fulani hatupati usumbufu sana. Lakini huu ni mshikamano. Watumishi wote waliopo huku, viongozi wa chama, lakini wanaongozwa sana na mtendaji mkuu Chapa. Chapa hajawahi feli. Hongera sana mtendaji. Ninasikia muda wako wa kustaafu upo jirani, lakini mnaofanya nao kazi basi waendelee kuvaa viatu vyako ili pasipungue lolote kwenye kata hii. Ndugu zangu, kwenye mahafali haya ni kiashiria chema cha kujua kwamba thamani ya elimu kwenye kata hii ikoje, na thamani hii imeonekana baada ya kuonekana wananchi na wazazi wamejitokeza kwa wingi kuja kuona nini kinafanyika kwenye mahafali haya. Hongereni sana. Lakini nishukuru sana, kuna watoto wameonyesha igizo hapa.
Igizo lile limetupa somo, yaani kuwa mchimbaji peke yake huna elimu bado haisaidii, kwa sababu unaenda kwenye soko unaenda kukutana kwanza na lugha ya biashara. Sasa kama haipandi ndoo hiyo unapewa 5,000, lakini umepeleka gramu 20.